We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senjem Daku wa Girls, home and away. Sai tuko away, tuko Kenya. Tuko Kenya 254. Sasa huko ndio udaku tunapeleka udaku wa Madam Boss, Madam Diana Marua na mtoto wake anajiita Bahati. Bahati tena nakwambia, sai kiki imeenda ikipungua, but huyo sasa hamsikii aje? Diana Bahati anaambia Bahati aje ati asipompatia mimba kufika December 24 afunge hiyo story, afunge hiyo story wadaku. Who does that? Who does that, wadaku? We, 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 we. Yani nakwambia, Content after content. Any who's sikie.
I am ready to give you a child, but not in 5 years. Okay? And the only way I am going to give you that child, and when, I'll start with when. Huyu mtoto, by December 31st of this year, if I am not pregnant, Bahati, forget about it.
Ai, sina nguvu sahi.
Forget about it.
Ai, sahi sina nguvu. Sahi niko na vitu mingi zinanisumbua huko Diana B apartments, sijui sina nguvu.
If you don't give me the pregnancy by 31st of December, tukivuka hivi mwaka, I have told you.
Sina hiyo hii mwaka nayo sina nguvu. Kuna vitu mingi sana zinanisumbua.
Huwezi kuwa unaniambia hapa 5 years na mimi nakwambia hapa sahi siwezi.
Sasa na focus sahi na kupea make sure players wa Bahati Bet wako sawa.
And that is not That is not all.
Ne?
That is not all. That is not all. If you want me to give you a child by 31st of December, you're not going to get it easy. It's not the easy way out. You have to pay me to carry for you a child.
I'm shocked.
Tena nimesikia mwenyewe imeanza kumove kwa tumbo.
You have to pay me. Mimi, I am not getting pregnant right now kama hujanilipa.
I pay you. I pay you.
You pay me. Because you're doing it against my will. So if it's against my will, you have to pay me. Yeah. Okay?
Umemaliza?
Sijamaliza.
Okay.
Ask how much.
I'm not interested.
Aye, sawa, we finish the conversation because
No, no, just keep talking. Keep talking.
I'm also not interested in giving you a child 5 years from now.
Keep talking.
It's about interests.
Keep talking.
I'm also not interested.
Keep talking. Keep talking. Tumalize hii video.
And I'm not taking less than 10 million.
Hi.
I'm not taking less than 10 million.
Kwani huyo mtoto kwani anakuja na title deed?
I am putting everything behind.
Kwani anakuja na title deed instead ya birth certificate?
I am putting everything behind against my will. Okay, to give you a child that you want. Sawa, I am putting aside my career. I am putting aside my body goals. I am putting aside my plans for the next 1-2 years or 3 to take care of Malaika's sibling. Okay? So, for that sacrifice, unajua for you to get something you need to
Yani sasa niache kuinvest ile
We wadaku, Mr. Wire, Mr. Transaction, yani party after party. Sasa huyu ni Diana Marua, walikuwa wanatengeneza show yao na Bahati. Bahati tena mtoto wa mama. Tulikuwa tunafikiria Bahati ni mtoto wa Makokha, but ya ika backfire. Sasa hiyo sio shida, mahali shida yangu ndio hii. Diana Bahati anataka mtoto mwingine, lakini anaambia Bahati ati anataka huyo mtoto the end of this year, yani kufika December 24 this time, 2026, kama hata kuwa amepata mimba Diana, Bahati afanye nini? Awithdraw hiyo story. Wadaku. As all you we know that The moment celebrity akijifungua mtoto, kuna wale watu wanasemanga mara, oh, sijui, mara wakasemanga ule mwingine ndiye anaitwanga nani, wakatukana Diana, wakatukana Diana, wakatukana Diana, wakatukana Diana, sijui Morgan anafanana na nanio Mariga, sijui huyo, sijui Manchester, Majesty anafanana na The Don, sijui huu mwingine anajiita Heaven, sijui anafanana sijui na nani, sijui mwingine akajiita sijui ndio Malikia, sijui anafanana na nani, sijui ndio huyu mwingine anajiita God is Good, sijui ndio anafanana na nani, sijui ndio huyu mwingine anajiita Angel Gabriela, sijui anafanana. Hey, nakwambia watu TikTok, watu wanakuanga na umbea. Lakini let me tell you something, wadaku. One thing yenye napendeanga Diana Marua, sio ule mtu mwenyewe hata ukimuongelelea ni mtu atakachi. Unaona? Yeye anajua kile kitu kimemleta kwa industry. Yeye anajua kile kitu kimemleta kwa industry. Lakini hiyo mchezo jaribu kwa mtu mwingine. Hiyo ndio itakuwa siku ya kuamkiwa na maneno na usiku kucha, kuamka kucha, de, de, de. Sasa hata hiyo sio shida. Hiyo sio shida, wadaku. Sasa tukuje kwa umbea ya Diana na Bahati wake. Nani amerealize ya kwamba Diana na Bahati siku hizi kiki zao hazimeki? Party after party. Sio kama vile alikuwa anafanya kiki 2025. Hii 2026. Oh. Yaani watu hawana shughuli na yeye. Watu hawana shughuli na yeye. Kitambo alikuwanga anafanya kiki. Watu wanamfuata, tunamfuata, tunamfuata. Siku hizi anaweza kufanya kitu, wamekuja kwa wakatengeneza ati wanadivosiana, hakuna mtu aliongelelea. Wadaku walinyamaza. Hakunako tu mtu mwenye aliongelea. And that time ndio mambo ilikuwa mambo mingi kwa mtandao, kwa TikTok. Tunaongelelea huyu ama tunaongelelea huyu ama tunaongelelea huyu, chai after chai, chai after chai, chai after chai. Wakakaka, Diana akakuja akapotea kwa mtandao. Alipotea for 1 month. Akafikiria kati maybe watu watamutafuta. Oh, watu ni nani? Watu hawana haja na yeye. Yaani kiki zake sasa zilifika mwisho, watu hawashughuliki. Bahati akakujako na historia, sijui huyu ni mama yangu, sijui ni mama yangu, sijui ni mama yangu, kukaenda kukafika DNA test ikatokelezea, hiyo story ikakunywa maji kabisa. Aya, Diana ndio huyo amekujako na ingine sijui wakaandikako pale, nilionanga pale kwa gossip, kwa Nairobi Gossip, ati Diana ameachana na Bahati. Ati ndio watu waongelelee. Watu nani vichwa ngumu, hata hawakushughulika na yeye. Who does that? Who does that? Sasa mpaka venye juzi ametoa hii content yao wanataka mtoto, naye Bahati anasema, "Unipe nguvu Baba, unifariji moyo, maana neno lako Bwana ndiyo nguzo yangu. Sina nguvu Baba, sina nguvu Baba, sina nguvu Baba." Bahati anasema yeye hana nguvu ya kupeana mtoto mwingine, lakini yeye hako na nguvu ya kulea. Hey. Who does that? Who does that? Bahati anasema yeye hana nguvu ya mtoto mwingine kupeana, lakini yeye ako na nguvu ya kulea. Anyway, ni udaku tu. Sina lawyer. Hii ingine ni mwecheche. Zimeenda.